Mimi nitaanza na kunukuu katiba katika ibara nyingi. Kadri nitakavyokuwa nazungumza nitakuwa na koti kila kipengele. Kwa mfano, nitaanza kunukuu ibara ya 18 inayosema kabisa kwamba kila mtu anao uhuru wa kuwa na maoni ya kueleza fikra zake, lakini anayo haki ya kutafuta, kupokea na kutoa habari bila ya kujali mipaka ya nchi. Hili ni jambo muhimu. Kwa hiyo hata hapa tunapofanya hapa tunafanya kitu chema sana, lakini msingi wangu utaanza katika ibara ya 27. Ibara ya 27 naomba ninukuu kabisa na yenyewe ndo msingi wake, kwa sababu tunajadili hapa ufadhili wa kupora ardhi, mali za nchi ni chuki za CCM. Sasa ukisoma katika ibara ya 27 inasema kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asili, mali asili ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja kwa madhumuni na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Ibara ya 27(2) inasema watu wote watatakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Sasa tunapozungumzia ardhi, ardhi ni uhai. Ardhi, madini yote yako chini ya ardhi, misitu yote iko juu ya ardhi, lakini maji yote yako chini ya ardhi, yako juu ya ardhi. Vyote hivi binadamu sisi wote tuko juu ya ardhi. Kwa hiyo rasilimali ardhi ndio rasilimali muhimu sana. Sasa wanapokuja watu kwa njia ya kuleta mikataba ili kusudi eti kwamba wanataka tuzalishe carbon, tuzalishe hewa ukaa, sielewi concept yake ni nini. Yaani mtu atoke Marekani, atoke Uarabuni, aje Tanzania. Tujiulize kule Uarabuni kule Uarabuni kule wanazalisha mafuta, si ni wanachimba mafuta? Je, ule uharibifu wanaoufanya katika nchi zao, wamefanya initiative gani kuhakikisha kwamba uharibifu ule unakuwa, yani wana ule stop ule uharibifu ule? Je, sisi tuna kitu gani ambacho tumeharibu sana kiasi hicho kwamba tunatakiwa tuconserve haya mazingira yetu, kwamba haturuhusiwi kutumia rasilimali tulizonazo sisi? Yani kwa sababu tu tumesaini mikataba ili kusudi tupewe fedha. Wale ambao wana viwanda vingi wanakusanya mahela mengi, wanakuja huku kutulaghai. Kwa nini kwenye nchi zao ambapo kule ndipo wanaharibu, wana viwanda vingi, ndipo wanaharibu hewa? Kwa nini wasianzishe program kabambe kwa ajili ya kupanda miti katika nchi zao? Kwa nini waje huku Afrika? Kwa nini waje wakimbilie Tanzania? Unaweza ukajua tu kwamba ni kwa sababu yale yale ule ukoloni mambo leo, ule ukoloni ambao ulikuwepo, wakoloni walipoingia katika nchi zetu, katika nchi za Afrika, walikuja kwa kutoa vitu vidogo vidogo na wakapitia kwa watu, wakawatengeneza watu wawe mapapeti wa kuwasaidia ili kusudi wawaelekeze sehemu gani ya kwenda. Na ndio maana walifika kila pahala pa nchi. Ni kwa sababu gani? Hawakufika pahala kule kwa sababu walitumia watu wa kule kule. Hata Tanzania yetu, Tanganyika yetu, na narudia tena hili, nafikiri nilimeshalizungumza mara moja, mara nyingi, nalirudia tena kwamba Tanganyika yetu hii, rasilimali zake za nchi zinaporwa na kuuzwa na Watanganyika wenyewe kwa kutumiwa Ndani ya CCM na ndani ya vyama vya upinzani. Ndio ukweli, na ndio maana huwezi ukamuona mtu yuko radical, wachache sana yuko radical katika kutetea rasilimali za nchi. Angalieni katika vyama vyetu vya upinzani, yuko wapi ambaye yuko radical katika kutetea rasilimali za nchi? Ndani ya CCM yuko wapi ambaye anaweza kutetea rasilimali za nchi? Wako wapi? Kingunge Ngombale Mwiru alisema hapa kwamba CCM imeishiwa pumzi. CCM imeishiwa pumzi. Sasa sijajua hii pumzi iliyoishiwa CCM walienda kujazia wapi au walienda kuongezea wapi hiyo pumzi? Maana yake wanazidi, imeisha kabisa, inazidi kuisha zaidi. Lakini vile vile CCM imepoteza dira, imepoteza dira. Kighoma Malima, profesa yule alilizungumza hili, Horace Kolimba alilizungumza hili, lakini mwisho wa siku akaishia kupotea hivi hivi kirahisi, kwamba CCM imeishiwa dira. Na ni kweli CCM imeishiwa dira kwa sababu imeshaondoka katika msingi ule ambao imeanzishwa kwayo, imeshaondoka. Sasa ukishaondoka katika msingi ambapo umeanzishwa kwao, maana yake automatically wewe umeshakuwa feki. CCM ya leo ni CCM feki, sio CCM ambayo ilianzishwa kuanzishwa kwao, kuanzishwa kwacho hichi chama kilikuwa hamna, imeshaondoka, imeshakuwa ni CCM feki. Na ndio maana leo tunashuhudia watu wanapola rasilimali za nchi, viongozi wanatumika kupola rasilimali za nchi. Watanganyika hasa ndio wanaotumika zaidi. Mimi nakwambia ni Watanganyika ndio watu makatili kuliko kawaida, kuliko hata hawa Wazanzibari. Mimi nakwambia ni ukweli, Watanganyika ndio watu makatili wabaya kuliko hata hawa Wazanzibari. Kwa sababu gani? Hivi kweli tungekuwa ni watu wa Tanganyika, tungekuwa ni watu ambao tuna akili, tuna uzalendo. Hii mikataba hii inayosainiwa hii, nani angeiruhusu kusainiwa leo? Ingepitia wapi? Bunge lile, kwa sababu kwa mujibu wa katiba, nafikiri ibara ya 63, ibara ya 63, ngoja ni nukuu hii ibara ya 63, ibara ya 63, nafikiri ibara ya 63, kipengele cha ngapi? Cha tatu, cha tano, cha tatu, tatu, tatu e inasema kabisa kwamba kwa maana ya kwamba nchi, bunge limepewa mamlaka ya kujadili masuala yote, kujadili utekelezaji wa kila wizara. Lakini ukisoma katika 5 inasema kwamba kujadili na kuridhia mikataba yote inayohusu Jamhuri ya Muungano na ambayo kwa masharti yake inahitaji kuridhiwa na bunge. Sasa tuna sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi. Sasa sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi inapaswa, yani kila mkataba unatakiwa uende bungeni. Mwenyekiti au spika wa bunge ni Mtanganyika. Mikataba inapita mle na mikataba mingine haijapitwa, haijapelekwa mle. Je, bunge limechukua initiative gani za kuidemand serikali ilete hapa hii mikataba isainiwe na iridhiwe na bunge? Na je, hawa mawaziri ambao wanahusika na hii vitu wanatoka wapi? Ni Watanganyika hawa hawa. Baraza la mawaziri lile, baraza la mawaziri lile ni baraza ambalo lina component kama ya watu 25, ni kweli, lakini Watanganyika asilimia 20 kati ya hao wote ni Watanganyika. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba ni kiasi gani Watanganyika hawa ambao wamejivisha koti fulani hivi, lakini wao ni wabaya zaidi kuliko kawaida, kwa sababu hakuna jambo ambalo linaweza likapitishwa pasipo kuridhiwa na watu walio asilimia iliyo kubwa. Nendeni mfano kama bungeni kule, mkataba mfano kama ule mkataba wa bandari. Nende tuchukulie mfano mkataba wa bandari.
Mkataba wa bandari umepitaje kwenye bunge? Umepitaje kwenye bunge? Bunge likaridhia. Bunge linaendeshwa, liko chini ya spika ambaye ni Mtanganyika. Likaridhia, likaridhiaje? Kama hakuna rushwa ni nini? Na kama hakuna maslahi binafsi hapa ni nini? Maana yake ni kwamba Watanganyika wameondoka, ule uzalendo umeshaondoka katika akili zao. Ndio ukweli, na ndio maana hata ukisoma katika ibara, nafikiri kwenye ile tume ya maadili, twende mfano, naomba ninukuu hii nani, sekretariat ya maadili ya viongozi inafanya kazi gani? Ukisoma ibara ya 132, ibara ya 132 5 C inasema kabisa hiyo tume, hiyo misingi ya maadili ya viongozi wa umma kwamba itapiga marufuku mienendo na tabia inayopelekea kiongozi kuonekana hana uaminifu, anapendelea au si mwadilifu, au inaelekea kukuza au kuchochea rushwa katika shughuli za umma, au inahatarisha maslahi au ustawi wa jamii. Leo hawa viongozi hawa, hii kamati, hii sekretariat ya maadili ya viongozi, ambao viongozi wote wa umma wanapoapishwa wanaenda kuapa kwa mwenyekiti wa tume ya maadili ya viongozi ambaye ni jaji. Tujiulize leo, hawa viongozi wanaishi katika viapo vyao? Je, hii tume ya maadili inafanya kazi gani? Kazi yake ni nini? Nilitegemea kwamba viongozi wote hao wanaotuhumiwa wao wameshafikishwa mahakamani, wao wameshavuliwa nyadhifa zao, lakini hakuna jambo ambalo linalochukuliwa. Wanasema tu ni business as usual. Kwa hiyo ni mfumo mzima wa utawala katika nchi hii umeparalyze kuanzia juu kabisa mpaka chini, mfumo mzima imeparalyze. Watu ambao tulikuwa tunawategemea angalau wana akili, wana uwezo, wana misimamo, leo wameunga juhudi. Ni hakuna. Siku moja niliwaambia hapa kwenye platform hii hii zamani, nafikiri miaka miwili iliyopita au mwaka mmoja uliopita, tuliona mabango yanatembea kila pahala, yameprintiwa, anaupiga mwingi kila mahala mabango yale. Nikaja na tathmini moja kwamba haya mabango ukiyaprint, ukiangalia tuna halmashauri zaidi ya halmashauri 100 karibia na 85 tulizonazo katika nchi hii. Ukijumlisha ukiweka mabango kila halmashauri mabango 500 500 utakutana zaidi ya bilioni hata 400 huko. Wengine wakanicrash wakasema, wakaniclarify, wakanizodoa na vitu kama hivyo. Lakini lengo langu lilikuwa ni nini? Lengo langu lilikuwa sio kubishana. Lengo langu lilikuwa ni kuonyesha kwamba fedha zinazotumika kwa ajili ya kubrandi Mheshimiwa Rais na kumtangaza hii, kwanza hili ni kinyume cha katiba, kwa sababu ni kama wanafanya kampeni kabla ya wakati. Lakini hizi fedha zinatoka wapi? Hili jambo lilifanyika hata kabla ya mkataba wa bandari kutokea. Tulihoji haya mambo, lakini baadaye sasa likaja hili swala dude la bandari. Ni watu gani ambao ni radical ambao wamelisemea hili swala la bandari in radical way? Viongozi wangapi wa siasa? Hamna kitu. Maana yake na wao wametembelewa, na wao maana yake wamefuatwa, wamepewa chochote. Ndio tuamini hivyo, hakuna namna nyingine ya kutuaminisha. Leo hizi nguvu hizi jitihada hizi za watu za kurudi nyuma hawa viongozi wa siasa zinatokana na nini? Unaweza ukajua tu kwamba hapa labda lazima kuna harufu ya rushwa. Hawa viongozi inawezekana wamehongwa, wamenyamazishwa, wameamua kuimba wimbo ule. Nilizungumza hapa mwanzoni kabisa kwamba kuna mpango, viongozi wa siasa wengi wameitwa sehemu na wakapewa mkakati kabisa kwamba tuhakikishe kwamba tunamzodoa sana Magufuli, halafu baadaye ila mnipe mimi mnipraise mimi. Na baadaye kweli tulianza kuyaona yale mambo, matamko ya viongozi yakawa yanatokea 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 yanatokea. Ulikuwa ni mpango mkakati, hawakujua kwamba lengo lake ni nini.
Na tukazungumza wengine, tukaenda mbali zaidi, tukasema kwamba huu mpango sio tu utaishia hapa, utaenda mpaka kwenye makanisa, watumishi wa Mungu watahongwa hela, watahongwa hela. Siku moja nikashangaa kiongozi mkuu wa mkoa anachukua furushi la fedha, bahasha, amepeleka kwa mtumishi wa Mungu pale Mwamposa. Tulimuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amechukua furushi la bahasha kumpelekea Mwamposa kwenye ibada. Amepigiwa simu na rais, Mheshimiwa Rais alikuwa anaenda kusali Asante Joseph, akaambiwa asiende huko, badala yake aende kwa Mwamposa ili kusudi akapeleke sadaka yake. Sakata la bandari siku tatu, siku mbili baada ya bandari ule mkataba kupitishwa, tena siku moja baada umepitishwa Jumamosi, alafu jambo hili mtu amepeleka Jumapili. Kama mna kumbukumbu mnaweza mkakumbuka haya mambo. Tulisema kwamba si jambo la kawaida na si ameanza huyu, lakini itaenda kote. Jiulizeni, kwa nini fedha ni fedha ya sadaka, kwa nini itolewe na itangazwe mbele ya hadhara, mbele ya kamera? Kuna kitu gani ambacho kiko nyuma yake? Tulihoji sana sisi wengine, tukahoji sana kwamba kwa nini fedha hii inayotolewa inatangazwa, lengo lake ni nini? Kuna jambo fulani huko nyuma ili kusudi kuziba hao watumishi wa Mungu wasipaze sauti yao. Na hata ukisoma katika maandiko matakatifu, mfano ukisoma maandiko matakatifu nafikiri Mathayo 15 mstari wa Mathayo 15 mstari wa 7 mpaka wa 9 inazungumza, enyi wanafiki, leo mmekuwa ni watu wa kufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Haya ni matokeo yake. Lakini kwa nini tumefika hapa? Tumefika hapa kwa sababu ya fikra za jamii yetu, hasa Watanganyika. Fikra zao zimejawa ujinga, zimejaa maslahi binafsi, zimejaa ubinafsi uliokithiri kwa hali ya juu sana ndani ya chama cha CCM, lakini hata nje ya chama cha CCM. Wapinzani hawa wengi wamenunuliwa. Wengine tulihoji hapa kipindi fulani hivi cha swala zima la maliziano, tulihoji kwamba hivi kweli inawezekanaje mfanye maliziano? Mnaliziana vipi? Mtu amekuchukua, amekupa kesi kubwa ya ugaidi, ya ugaidi, halafu baadaye ukakaa miezi 8 jela, halafu unatoka tu jela unaenda Ikulu. Tulihoji wengine, tulihoji, ni watu wa kutafakari kwamba je, ina maana unawezaje kutoka tu jela uende moja kwa moja Ikulu? Jambo hamna. Maana yake kulikuwa na mazungumzo, maana yake kulikuwa na uratibu wa hii safari, kwa sababu huwezi tu from nowhere, hata kama ni kiongozi mkubwa wa chama, huwezi tu ukatoka jela ukaenda moja kwa moja, lazima kuwepo na uratibu. Maana yake je, aliyeratibu huu mpango alikuwa ni nani? Na je, aliratibu huu mpango kwa manufaa ya nani? Tulivyohoji haya, wengine tulipopolewa mawe, lakini mimi nawaambieni ukweli kwamba mimi kwa jambo ambalo ninalisimamia kwa imani, kwa jambo ambalo ninalisimamia, hata kama nitabaki peke yangu, mimi nitaendelea kulisimamia hilo mpaka tone langu la mwisho. Katika nchi hii wamebaki wachache sana watu mithili ya watu ambao wanaweza kusimamia kitu, akina Tundu Lissu. Naomba na asante sana ndugu yangu kwa kunipa nafasi, lakini naomba nimalizie kwa mambo yafuatayo. Watanzania tunatakiwa tuwe na umoja. Watanganyika, Watanzania tunatakiwa tuwe na umoja, na huu umoja ujengwe katika misingi ambayo itakuwa na misingi, tuwe na misingi ya imani kwamba tunaamini nini, tunaenda tunapigania haki za wananchi wetu, tunapigania rasilimali za wananchi wetu, tunapigania demokrasia katika nchi, tunapigania katiba, lakini msingi wake uwe ni nini? Lazima uongozwe, lazima tuwe na ideolojia na imani kwamba tunaenda kupigania hili kwa manufaa ya kizazi hichi, lakini na kizazi kijacho. Haiwezekani nchi yetu ikawa ni sehemu ya watu kuja kupora rasilimali na kwenda kunufaisha na familia zao. Hata hao viongozi hawako salama, kwa sababu kundi kubwa la watu wakiwa masikini, uwe na hakika kwamba ipo siku hata wao wataanza kuwavamia mmoja baada ya mwingine, hatimaye watapotea.
Asante sana ndugu yangu kwa kunipa maiki na kwa kunipa nafasi hii, na Mungu aendelee kutubariki, tuendelee kujadiliana, hatimaye tuwe watu ambao tufikie ndoto yetu ya kuikomboa taifa letu. Asante sana ndugu yangu.
Asante.